Bwana kwema.
Shwari, mambo vipi?
Poa, naona unaamsha ile ile. Leo upo na kibegi cha makombe.
Kama kawaida. Leo niko na kombe na kibegi cha makombe leo.
Kinaenda kuingia hiki.
Hapa kama matano hivi maximum.
Matano.
Matano.
Jwaneng Galaxy anakufa 5.
Kama kawaida anakufa pale Lupaso pale atoka.
Pale Benjamin Mkapa. Leo ulikuwa ni ufunguzi wa hamasa kuelekea huo mchezo tarehe 2 ya mwezi wa 3.
Naam.
Vipi umeona hamasa mlipofungua leo?
Leo kawaida tumefungua, nashukuru hamasa imevaa iko fire, watu kama matawi yote yamefika hapa, yapo, tuko pamoja, tumeanza hamasa vizuri na tunaelekea Chamazi.
Mmeanzia Karume, mmeelekea Keko, sasa hivi mko Mbagala za KM hapo, na baada ya hapa mtaelekea kule Chamazi kwenye mchezo dhidi ya TRA wa kombe la shirikisho la Azam Sports.
Yeah. Naam.
Una amani?
Niko na hamasa ya kutosha, niko na yani na amani kama zote. Naenda kumpiga TRA, mkusanya mapato, naenda kumkanda. Naenda kufanya mazoezi yani kwa sababu ya kumnyoa huyu mpinzani anayekuja Jumamosi.
Unasema ni mazoezi.
Yani haya ni mazoezi. Tamgaragaza 5 hapo au 10 kabisa. Alafu ni mazoezi kwa sababu ya mechi ya Jumamosi kumngoa Galaxy.
Sawa.
Naam.
Umesema kwamba unaziona goli 5 zinakwenda kuingia dhidi ya Jwaneng Galaxy. Pale pale ndipo ambapo mtani wenu amemgaragaza mtu pale 4-0.
Lupaso ndo nyumbani kwetu. Wana Simba, Lupaso ndo nyumbani. Kwa hiyo kama tuliteleza kwa Galaxy ule msimu uliopita, sasa saizi tumejipanga vizuri. Tunazingatia makosa yote ambayo tulikosa kipindi kile, tumeweka sawa. Watanzania wakate tiketi, washabiki wa Simba wakate tiketi mapema. Silaha yetu ni tiketi. Yaani silaha yetu wana Simba ni kujaza Lupaso ijae ifurike tuweze kumkanda huyu Galaxy mapema kabisa.
Nini ambacho unatamani kukiona kwenye huo mchezo siku hiyo?
Mashabiki kwanza wafike kwa wingi. Binafsi mashabiki wakifurika kwenye Lupaso, Lupaso kifurika, binafsi na enjoy sana. Naamini kikosi changu cha Simba kitanifanyia vizuri na uhakika wa ushindi. Atakufa Galaxy, yani atakufa mapema sana.
Kina nani ambao unaona kabisa wanakwenda kuwatoa kimasomaso?
Yani Simba hawa ambao tunaonekana tunaona kama tia maji tia maji, lakini yani watu wanasema tia maji tia maji, lakini Simba hii ikiwa kwenye ina shida na jambo lake kama hivi robo finali kwenda, sisi tuna shida ya nusu finali.
Kumbe ni tia maji tia maji.
Kwa hiyo tumefocus na nusu finali. Hii robo finali kama ni njia tu tunapita. Kwa hiyo tunaomba tupite robo finali kwa kishindo kikubwa, tuende nusu finali kama plani zetu na ahadi yetu ya uongozi wa Simba na mategemeo yetu ambayo jinsi tumejiandaa kwenda nusu finali. Kwa hiyo robo finali tunataka tupite kwa kishindo kikubwa. Tumpige Galaxy, tumgaragaze kweli kweli. Naam.
Na kila ukitizama unaona kabisa mambo yanakwenda kuwa mepesi.
Yaani mambo yanakwenda kuwa mapesi kama hivi, hamasa zimekubalika nchi nzima. Nadhani mikoa yote wanaendelea na harakati kama hizi, wanajiandaa kuja kuijaza Benjamin Mkapa, wanakata tiketi kwa wingi. Na hapa leo nadhani toka hamasa imefunguliwa, binafsi nimeona tiketi watu wameshakata sana. Kwa hiyo naomba watu wakate tiketi kwa wakati, wasipende kusubiri la salama. Sio nakuja mwisho siku ya mchezo ndo unategemea ukate tiketi, wao unahangaika na tiketi. Wakate tiketi ya Tanzania kwa wakati, tuijaze Lupaso mapema, watu waandae kichinjio chao mapema. Ukifika Lupaso ni kuingia tu. Nadhani mimi mapema, mimi tiketi mapema kabisa nimekata, hii hapa nayo.
Wewe tiketi tayari unayo? Kweli.
Kinyago Tabara tiketi mapema nimekata nayo. Na hamasisha na wenzangu wakate tiketi mapema.
Wewe una
Kokote waliko wakate tiketi, ni jambo letu hili. Shabikia Simba, kama ushangilii Simba unataka kushabikia timu gani? Yeah.
Kwa hiyo leo mnakwenda kuanza pale ambao umesema kwamba ni mazoezi, lakini mimi najua ni mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports ya TRA.
Yani yeah.
Saa 1 usiku Azam Complex.
Mimi huu ni mchezo, lakini mimi naona kama tunaenda kufanya mazoezi tu. Huyu mkusanya mapato tunaenda kumgaragaza goli za kutosha, watu watashangaa. Mara wanasema sijui uwanja Chamazi sisi sio hatuna nani nao, lakini mimi na
Na wanasema hamna bahati nao ule uwanja.
sisi ule kwa kweli sio wa kwetu, sisi wa kwetu huko kule nani Tegeta, huko kule Bunju, huu hapa ule Simba Arena.
Huo Simba Arena.
Kwa hiyo sio kwetu. Sisi kama majirani zetu tunaenda kuutumia kwa muda, tunaenda kumgaragaza huyu mkota mapato. Tunaenda kumgaragaza mkota mapato leo. Tuko tayari kwa kishindo chote, hamasa kama zote hivi.
Kila la heri.
Ya, asante sana.
Bwana, hamasa zinaendelea ikiwa leo ndio ufunguzi wa hamasa kwa upande wa Simba Sports Club kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika hatua makundi dhidi ya Jwaneng Galaxy kutoka kule Botswana, mchezo ambao utachezwa Jumamosi ya tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka huu 2024 majira ya saa 1 za jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Unashuhudia wana Simba King Faida na Kigoma akiwa anaamsha, lakini nikwambie tu mapema kabisa leo walianzia kule Karume. Baada ya kutoka Karume wakaelekea Keko Furniture, Keko maduka mawili tawi la Simba Sports Club tunawakera. Na sasa hivi hapa ni Mbagala za KM. Unamuona King Faida akiwa anaendelea kuamsha wana Simba, mambo yanaonekana yako vizuri kwa kweli. Nasi Mpenja TV tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea kila ambacho kinaendelea hapo.
Uko vizuri, Kigoma kinakwenda. Wana Simba wanaamsha kweli kweli, shangwe limekuwa ni nzuri kweli kweli. Bwana kwema.
Kwema.
Uko vizuri. Hongera sana kwa hamasa.
Oh, safi safi sana.
Naona mnaamsha ile ile.
Sana tu.
Mmejipanga.
Tumejipanga kufa, yani tumejipanga vilivyo.
Mtazamo wako kwenye mchezo ukoje?
Yani hatoki mtu. 3-0.
3-0 pale Mnakwenda kushinda na mnatinga robo finali.
Shinda hiyo mechi. Lazima kushinda Simba. Tunatinga robo, sio robo tu. Sisi tunaangalia nusu na fainali. Robo ni ya Yanga.
Mnakwenda
Robo ya Yanga.
Yanga ameshatinga robo finali tayari.
Tushazoea robo. Sisi tushaizoea miaka yote tunaingia. Wao ndio wageni na robo. Sisi tunaangalia nusu na fainali. Kwa hiyo sisi hatusumbuliwi na robo.
Wale ambao wanasema mwaka huu hamtoboi unawaambiaje?
Wataona wenyewe. Hatuna maneno mengi. Lazima tuingie robo na nusu na fainali.
Kila la heri. Wanasimba wanakuambia nusu finali wanaiona na ikiwezekana wanakwenda mpaka finali yenyewe kabisa. Mambo vipi?
Mambo poa, niko fiti kabisa kama unavyoniona, sina roho mbaya.
Uko vizuri? Uko hapi shoga yangu? Uchoki? Kutoka Karume, Keko Furniture, maduka mawili sasa hivi Mbagala za Kienzi mpaka Chamazi.
Mwanzo mwisho na mpaka Chamazi.
Vibe limekuwa ni kubwa.
Itaisha hii.
Mmeamua
Kabisa. Yaani itafeli kote, lakini sio kwenye mataifa. Na hasa ni tunalipiza kisasi. Hii ni vita ya kisasi.
vita ya kisasi.
Yes. Yaani hii waje tu kutimiza wajibu. Tunapita. Haina mbambamba hii.
Tunatamani kuona kitu gani kwenye huo mchezo?
Hiki kubwa zaidi natamani wachezaji wajitume, kila mmoja kwa nafasi yake. Atakayebahatika kupata nafasi basi akaifanyie kazi kiuhakika, ili sisi mashabiki tupate furaha, kwa sababu tuko hapa tunaunguzwa jua, kila kitu tunafanya. Malipo yetu sisi mashabiki ni furaha, timu ikishinda sisi burudani, maisha yanaendelea. Yaani tunakuwa na afya safi, halala zile nini zote zinaisha.
Zinatoka.
Yeah.
Kuna baadhi ya mashabiki wanaonekana kama vile kukata tamaa baada ya kumuona mtani wenu Yanga ameshatinga robo finali. Unawaambia nini?
Sisi kwamba cha kwanza tunajivunia na tunawashukuru kwa sababu moja ama nyingine wameweza kujifunza kupitia sisi wakubwa wao. Japo wao wanapiga kelele eti oh, Simba wajifunze kwa Yanga, lakini ukweli ni kwamba wao ndo wameanza kupiga hatua ya kwanza. Sisi tushapiga hatua 4 mbele. Kwa hiyo wao wanajifunza kimya kimya, na tunachoshukuru mafunzo yetu yamewasaidia wao leo kufika robo finali. Kuna watu ambao wamezaliwa mpaka wamefika hivi hawajawahi kuiona Yanga ikifika robo finali. Hii ni mara yao ya kwanza. Mimi mwenyewe nakaribia kujukuu ndo naishuhudia Yanga ikifika robo finali. Kwa hiyo nina furaha. Bila Simba wao wasingekuwa pale walipo. Wapige kelele, wafanyaje, wakatae, wakubali. Ukweli ni huu mmoja kwamba Simba ndio kioo cha jamii wa mpira wa Tanzania. Kataa, kubali, huo ndio ukweli. Yaani sijani nani ambaye mwenye jeuri wa kuja kupinga hapa.
Sawa, na leo mna mchezo dhidi ya TRA kutoka kule Kilimanjaro wa kombe la shirikisho la Azam Sports.
Hatuna mchezo leo, tuna mazoezi.
Kwa nini mazoezi?
Leo tuna mazoezi. Hivyo wao umeona inatangazwa? Au hata Azam umeona anajishughulisha?
Kombe la shirikisho la Azam Sports.
Ipo Azam Sports. Je, umeona matangazo yake? Wapo watu tupo hapa kwenye hamasa tunahamasisha tiketi za Jumamosi na sio za leo.
Na mkitoka hapo lakini mnakwenda kwenye mechi.
Tunaenda kufanya mazoezi.
Wewe unawaambiaje TRA?
Kwanza kikosi chenyewe wanacheza wale. Nafikiri unajua.
Ule hapataki nafasi.
Wale ambao hawapati nafasi leo na muda wao. Na wao wakaonyeshe kile ambacho wamejaliwa, kile ambacho kimewafanya wapate saini pale Simba. Leo wakakifanyie kazi.
Wewe utamani mwalimu akitumia kikosi ambacho mmekizoea, hutaki kabisa ukiona.
Kitaki kile kipo off. Kile kiwe off leo mpaka Jumamosi kikosi kazi.